Refresh.
You know it's another beautiful money making Monday and we own it again. Na female hip hop rapper kutoka Tanzania Chemical ameamua kutu bless leo kwa kustep in on Refresh, and of course ni baada ya kuachia track yake mpya Tilalila ambayo iko poa na inafanya vizuri sana. Ni ngoma fulani ya kitofauti lakini imeweza kucreate maswali mengi kitaani, especially baada ya Chemical kusikika akiimba humo ndani kwa sababu tushamzoea ni mtu fulani wa kuchana and stuff like that. Not only that, Rosa Ree pia kwenye ngoma yake mpya ambayo ameiachia recently, One Way, anasikika pia akiimba. Na maswali sasa ni kwamba what's happening kwenye rap game? Does it mean hailipi kiasi hicho mpaka sasa mnaamua kutwist na kuanza kuimba, or what is it exactly?
Ukisikia Tilalila unasikia kabisa verse ya kwanza na chorus. Kuna watu walikuwa wanasema umemshirikisha nani? Unajua yani nasikika kama mwanamuziki, sijaimba kama, unajua kuna muziki wa sasa hivi ambao marappers wengi wanakuwa wanafanya, yani kama anadokoa kuimba fulani, haimbi kabisa exactly, lakini mimi nimeimba kabisa kama mwanamuziki anayeimba. Yeah. Kwa hiyo mimi kusema kweli sifanyi kusema okay naangalia biashara, no, mimi muziki wangu wa kurap naona uko kwenye sehemu sahihi. Kwa hiyo sisemi okay nafanya sijui huku hapalipi huku nini, no, mpaka hapa nilipofika ni kwa sababu ya rap, sio kwa sababu okay ni twist sijui niende kwenye kuimba kwa sababu biashara, no. Mimi naamini kwenye muziki wangu wa kuchana, lakini hiyo hainizuii kwamba nisifanye kipaji changu kingine ambacho nahisi naweza kukifanya. Yeah.
Lakini jambo lingine ni kwamba recently tumeona moja kati ya media kubwa Afrika kutoka Nigeria, anazungumzia Sound City, wali acknowledge jina lako kama one of the city divas kupitia Twitter page yao. First, how did you feel about it? Na unazungumzia vipi situation hiyo?
Nilifurahi, of course mimi sikuiona ya the same day waliopost, lakini nilifurahi kwa sababu mimi naaminika kwa watu kwamba nafanya mziki ambao sijui haujitangazi nje. Watu wengi wanaona Chemical wanafanya mziki ambao haujafanikiwa kuvuka nje. Na mimi of course, unajua kila mtu akiwa anafanya mziki anakuwa na malengo yake. Mimi nataka nifanye mziki ambao ni wa mtaani. Kwa hiyo najitahidi sana kubase na mtaa. Lakini kuwaona watu kama Sound City sina mawasiliano nao. Sijawahi kujua kama wanapiga ngoma zangu au hawapigi. Sijawahi kujua ni namna gani wapige ngoma zangu. Sijawahi kuwa na mtu ambaye akaniunganisha kule, unajua. Lakini sasa kuwaona wameku acknowledge kwenye list ya wanaita nini sijui City Divas 10 na from Tanzania tumeingia kama watu watatu. Mimi kwangu mimi naona it's okay, kumbe mziki wangu wanaufuatilia, maana yake wamenifuatilia mpaka wakaona hivyo, wamefuatilia mziki wangu, na sio tu mziki wangu, maana yake wameona kuna kitu unique mpaka mavazi. Kwa hiyo watu ambao wana criticize mavazi ya Chemical, inawezekana wao ndio wameona kwamba okay, she's good with this. Kwa hiyo yeah.
But second, baada ya kuona hilo, hujapata mzuka wowote sasa wa kutaka kusogeza muziki wako utambulike international?
Sasa kama wenyewe wamesema I'm the real deal bila kufanya mambo ya, yani bila mi kuweka effort za kufanya mziki international, maana yake they love what I'm doing. Unajua sometimes okay, mimi nachoamini kwenye mziki kila mtu ana njia zake. Nachoamini pia kwenye mziki sio lazima upitie njia zile zile alizopitia mtu. Unajua unaweza ukawa local. Kuna watu ambao wanafanya mziki local, hata kwa mfano tuseme watu wa nje wanafanya mziki labda wa Uganda, tuseme wanafanya mziki labda kwa lugha zao. Kuna watu ambao kabisa hawajawahi hawafanyi makolabo makubwa, lakini kuna watu wakubwa ambao wanawaona. Kwa hiyo mimi maana yake naona yani wamenifanya niamini kwamba nafanya kitu kikubwa ambacho labda mziki wangu sio wa Kiingereza, mziki wangu hautumii, ndio hivyo, sifanyi collabo na watu wakubwa, siendi kushoot South Africa, siendi kufanya chochote, lakini wameniona. Kwa hiyo siwezi kusema okay niongeze juhudi sio nani, mimi naamini kwamba I'm on the right track. Kitu ambacho nafanya ndio nachotakiwa kuendelea kukifanya ni kuongeza bidii na hivyo. Yeah.
Na vipi kuhusu posti yako ya Septemba 4? Uliandika caption iliyosomeka eti kemikali mgumu, usistadu sasa miwa nini? Kupitia caption hiyo ulitaka kumaanisha nini?
Mimi sio Sister Du bana, mimi sio Sister Du, I'm Chemical. Niliposti eti kemikali mgumu Sister Du Sami wa nini ya. Yaani unajua kuna vitu watu wanakuwa wana kama wanakuforce. Yaani mimi hata nikivaa, yaani hata kwa mfano unaona hii jeans bado mtu atasema Chemical kavaa jeans ya kiume. Yaani chochote utakachofanya kwa sababu tayari washa, of course nishatengeneza hiyo image, lakini ndio maana nikasema mimi nguo yangu naovaa mimi mwanaume hawezi kuvaa. Yaani mtu anasema kwamba Chemical anavaa nguo ya kiume, nguo yangu naovaa mwanaume hawezi kuvaa. Mimi siendi kwenye duka la kiume kununua nguo, sijui unaelewa. Yoyote atakayenikuta kwenye duka la kiume aniambie Chemical umekuja kwenye duka la kiume kununua nguo, never. Naenda kwenye maduka ya kike kununua nguo. Lakini mtu bado atakwambia Chemical unavaa nguo za kiume, Chemical unafanya. Kwa hiyo yani kile tayari kitu ni kitu ambacho wanakiongea since natoa nyimbo ya kwanza ya Sielewi mpaka sasa hivi. Maanake they have to accept kwamba bwana this is Chemical. Na mimi nitawaforce mpaka accept kwamba this is Chemical. Kwa hiyo nitavaa ninavyotaka kuvaa, lakini unajua kuna ile mtu anakujudge kabisa, Kwa nini sio sister du? Sasa sijui kwao sister du ni nini. Kwa hiyo ndo maana nikaeka ile mistari kwamba sister du, yani sister du mi wa nini? Kwa sababu I don't even understand sister du ni nini. Kila unachofanya Chemical, mguu Chemical, sister du, Chemical nini, yeah.
Na kuhusu swala la muonekano wako, vipi ikija kwa upande wa mahusiano yako, shemeji anasemaje?
Hivi unajua kuna wanaume wengi wanapenda muonekano huo. Wanapenda mwanamke fulani hivi. Wapo. Kwa hiyo na mimi nabahatika kukutana na hao ambao yani kuna mwanaume kabisa anapenda, mimi nampenda msichana fulani hivi ambao unajua kuna style ambao ukiweka mwanaume naye anaamini okay, huyu tunaweza tukafight wote kwenye maisha. She looks like a fighter. Unajua kuna wanaume wa design hiyo wako wengi. Na mimi kuna watu wanaamini Chemical atongozwi. Mimi natongozwa sana kwenye DM, natongozwa sana sana. Ni kwa sababu kuna pamoja na vyote hivi bado mimi ni mwanamke, bado na mwanamke wangu ndani. Kwa hiyo boyfriend wangu sijui nani yoyote unaweza akaanza kucomplain about Chemical anavaa nini, mpaka niko naye. Hata Stereo alinifuata kwa sababu ya ugumu, alisema nampenda Chemical kwa sababu ni mgumu, na akaadmit kabisa. Kuna kipindi nilimsikia anasema Chemical siku hizi kashaanza kuwa mlaini. Kwa hiyo unaona kama sijui nini, sijui unaelewa the point. Kwa hiyo ndio hivyo, kuna wanaume ambao wanapenda wanawake wa design hiyo. Sio kila mwanamume anataka mwanamke ambao sio anaweka makucha marefu, sio anawekaje nywele, sio anafanya nini. Kuna wanaume wanapenda wanawake ambao they are simple, anaweza kaenda naye sehemu yoyote hivyo.